Diamond Platnumz huenda anataka awarithishe watoto wake shughuli zake za mziki. Huenda anatamani hata ikifikia kipindi ambacho hawezi tena kufanya hizi kazi, kwa maana kwamba uzee, kustaafu, ama tu pengine vile kwamba yani hayupo kwenye ulimwengu huu, basi kazi zake ziweze kuendelezwa na watu wa nyumbani kwake, watu wa familia yake, yani vile kijiti, yani tunapokezana tu kijiti. Na hili jambo sijui limekuwaje yani mpaka kufikia hatua hii, kwa sababu nakumbuka kuna birthday ya Tiffah sijui ya mwaka gani, mwaka juzi, kitu kama hiko, Diamond Platnumz alienda kule South Africa, na alipoulizwa kwamba anataka Tiffah aweze kuwa nani, alikataa kabisa mtoto wake kuwa mwanamuziki ama msanii ama kufanya kazi ambazo anazifanya yeye Diamond Platnumz. Alisema mi Tiffah atakuwa ni msimamiaji wa kazi zangu, kampuni zangu, yani ndo atakuwa ni msimamizi, yeye ndo atakuwa bosi mkubwa. Akishaanza tu kujielewa basi namkabidhisha mambo yote, maofisi yote na kadhalika, sijui unaelewa. Sasa naona kunakoelekea Diamond Platnumz anaelekea kuitengua kauli yake kutokana na hiki ambacho binti yake mkubwa ambaye ni Tiffah, tunamfahamu hivyo, ameshare video clip kupitia kwenye Instagram page yake akiwa na baba yake, lakini pia akiwa na mdogo wake Nillan, wakiwa wanatumbuiza. Yani ni show kabisa, show sio mazoezi, sio show ndogo, yani ni show kubwa kabisa. Alafu just imagine madansa ndo akawa Tiffah pamoja na Nillan. Ni jambo ambalo watu wengi sana limewatafakarisha na kujiuliza kwamba ina maana Diamond anataka pesa wazitumie tu kwenye familia, ni kwamba hataki pesa zake zitumike tena kuwalipa madansa, kwa sababu yeye na watoto wake wanaweza, yeye baba anaweza akaimba, Zuchu mama mtu anaweza akaimba, alafu watoto Tiffah na Nillan wanatumbuiza, wanacheza kisawasawa. Yani mtoto wa nyoka ni nyoka, wanasemaga hivyo, yani huwezi ukapanda ukazaa ubuyu kwenye mlimawe. Kwa hiyo kuna namna, yani kuna vitu ambavyo ni lazima tu utavirithi kutoka kwa baba ama kutoka kwa mama, na ndivyo ambavyo tunaona kwa watoto wa Diamond Platnumz. Usichokifahamu ni kwamba hata kwa kutokuonekana kwa Diamond Platnumz kwenye msiba ule wa Dida ni kwa sababu hakuwa Bongo. Of course sijajua right now kama amesharejea, kwa sababu ile show ilikuwa ni weekend, ila ni kwamba tu yani hakuwa Bongo, alikuwa nchini Zimbabwe. Na vile vile kama umeweza kufuatilia vizuri kule Zimbabwe alienda na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan, na kuna video clip fulani hivi ambayo ilikuwa inaonyesha wanapokelewa pale, Tiffah akakutanishwa na baba yake, na elekea kila mmoja alisafiri kivyake, ila walikutana tu kule. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza kwamba hao watoto mbona kama tayari wameshaanza kufanyishwa shughuli za kimziki, alafu ni kwa nini wasafiri hadi kwenda huko Zimbabwe, hawasomi? Jamani, ilikuwa ni weekend, sema waje jamani, wana mambo. Ilikuwa ni weekend, lakini hii naweza nikasema ni safari ya kwanza kabisa kwa Diamond Platnumz kusafiri na watoto wake, ikiwa ni shughuli zake za kikazi ama kimziki. Tunamwona mara nyingi anakutana na watoto wake kule South Africa, akienda yeye kule kwa ajili ya shughuli zake, ndo anakutana nao kwenda nao sehemu mbalimbali, kwa sababu ndiko anakoishi. Lakini kufunga safari tena kwenda nchi nyingine ambako yeye amealikwa, kwa kweli hii ni mara ya kwanza, na ndio maana watu wengi sana wamejiuliza kwamba kuna nini Diamond Platnumz anachotaka kukitengeneza. Alafu mbaya zaidi kwenye wimbo ule wa Komasava, siwezi nikasema mbaya zaidi, ila ipo hivyo, Komasava ule wimbo ameperform wote kabisa, huku Tiffah pamoja na Nillan wakipanda jukwani pale stejini wakicheza kabisa. Yaani wanacheza kabisa ule wimbo, yani kabisa utafikiri wamefanya mazoezi kwa pamoja, wanacheza pamoja na madansa wa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kimefurahisha watu wengi sana, na wengi sana wameweza kuweka komenti zao kuhusiana na hili. Tiffah na Nillan ni watu ambao wana vipaji hivyo vya kucheza. Nillan zamani ulikuwa unamwona kama hajiaji hivi kwenye kucheza, ila siku hizi anacheza kweli kweli, na kunakoelekea pengine anaweza kampiku hata Tiffah, yani anaweza kampiku hata dada yake kwa namna ambavyo inavyoelekea. Lakini hivi ndivyo ambavyo inaonekana, by the way, hivi ndivyo inavyoonekana kama unavyotazama hizo video, na wana vibe la kutosha, watoto wana confidence ya ajabu, utafikiri ni kazi ama ni kitu ambacho wao wanakifanya. Unajua mtu mwingine kama haujawahi kufanya hiyo kitu stejini, lazima tu yani uwe na wengi, usionyeshe ule uchangamfu na kadhalika. Lakini Tiffah ameweza kucheza vizuri kabisa na Nillan, alafu kwenye jukwaa kabisa chini kule kuna watu kama wote, lakini wameweza kucheza mwanzo mpaka mwisho. Tiffah aliweza kuposti tu akasema, yesterday in Zim with Pops, first time dancing on stage. Yani kama aliandika kwamba jana, kwa sababu hii ni posti ambayo ilipostiwa jana, means ilikuwa ni Jumamosi usiku, ndo walikuwa kule Zimbabwe kwenye hiyo show. Yeye akaandika tu pamoja na baba kule Zimbabwe, mara ya kwanza kucheza kwenye stage. Kwa hiyo Tiffah amekiri kwamba hii ni mara ya kwanza kabisa yeye kucheza kwenye stage. Unaweza ukajiuliza kwamba Diamond Platnumz ni kwa nini amefanya kitu kama hiko. Unaona, wengine wanasema show ya pesa unalipwa milioni ya pesa alafu madansa unaweka kwa watoto wako. Diamond, ni kitu gani hiki ambacho unakifanya? Mwingine amecomment hapa akasema tunakoenda huko Mondi atakuwa hana shida na dansa, yeye na watoto wake na Zuchu show show. Yani kwamba yani yeye baba ni anaimba alafu Zuchu na yeye ambaye ni mama anaimba alafu watoto nao ndo wanakuwa madansa. Kwa hiyo yani hatakuwa na shida ya dancers, yani hatakuwa na shida hizo za kuwalipa walipa watu madancers, wakati yeye na mke wake waimbaji, watoto wao hapo ni madansa. Mwingine amecomment akasema anayekenua meno hapa kama mimi ni nani? Mwingine alicomment akasema alafu Mondi akiwanunulia wana expensive things watu wanachonga, wakati na wao wanafanya kazi kumsaidia baba yao. Ni kweli kuna namna Diamond Platnumz akimnunulia tu hata Tiffah simu watu wanaanza kusema hizi simu sasa za nini watoto wadogo, ama wakinunulia vitu vya thamani thamani, wakati nao pia wanafanya kazi kupromote baba yao. Mwingine alicomment akasema me love some Nilan, this kid amekaa hataki shobo. Mwingine alicomment akasema Tiffah ni kipenzi, shule unaenda saa ngapi? Anamuuliza Tiffah, sasa wewe kama wewe tayari umeshaanza kuwa mtumbuizaji kwenye show, je, shuleni unaenda saa ngapi? Unaenda lini? Mwingine amecomment hapa akasema wow, finally Diamond ame live to see this day. Nakumbuka alitamani sana kuperform na Tiffah Nairobi but had issues with Zari. By the way, huyo nani wao amechangamka. Mwingine alicomment akasema kwamba Tiffah hai Tiffah, unaona. Mwingine alicomment akasema alafu kuna watu wanamsema Nandy. Mwingine amecomment akasema kwamba enjoy your father work but pray for him to go to heaven. Si ameandika vitu kama hivyo kwamba yani embo furahia kazi ya babako lakini muombee aende mbinguni na vitu vingine kama hivyo. Mwingine alicomment akasema baby girl has moves, her daddy, her dad girl. Unajua wengi sana walicomment hapa kumpongeza Tiffah. Mwingine anasema mimi hapa jamani nasikia na raha, lakini mwingine hapa, wengine waliendelea kucomment viemoji emoji vya makopa makopa na kadhalika. Wewe anasema yo, msanii wetu anaga nguvu ya kuperform kisa msiba. Yani huwa nguvu ipo tu, hata kama kuna msiba bado tu anatumbuiza. Mwingine amecomment akasema Mondi kweli anataka utajiri mamba moja duniani, maana anataka aache kabisa hata kulipa madansa, watakuwa ni watoto, show ishaisha. Yani kwamba anataka awe tajiri namba moja duniani kwa sababu hataki kabisa pesa zake ziende pengine. Yani hataki kulipa madansa, madansa atakuwa watoto, show atatumbuiza yeye pamoja na Zuchu, imeisha hiyo. Mwingine amecomment akasema Tiffah why utembee kama wanaume jamani? Sema Tiffah anadundika. Yaani unavyomuona baba yake vile Diamond Platnumz anavyodundika dundika akitembea, ndivyo vile vile na Tiffah anatembea hivyo hivyo. Mwingine akasema mtoto anasib kichwa bana. Mwingine alicomment hapa akasema ngoja uone baba yao anavyotafuta hela kwa shida. Lakini mwingine alicomment hapa makopa makopa kwa appreciate ama kupenda hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya na watoto wake. Je, unafikiri hii ni sahihi? Diamond Platnumz amealikwa kwenye show kubwa kama hivyo kwenye stage, alafu ni live performance hii. Ni bonge moja la party hapo, amealikwa Diamond alafu yeye amepanda pale na watoto wake, watoto wake ndio kama madansa. Yes, kwenye stage pale amepanda na watoto wake Zimbabwe huko, na watoto wake ndo kama madansa na wako na vibe la kutosha na ni mara yao ya kwanza. Unafikiri Diamond anakitengeneza kitu gani hapa? Anataka ndo iwe hivyo, kwa hiyo anataka wawe na experience hiyo, anataka waanze kuzoea ama kujifunza ama ni nini? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.